Shemeji,
Hello? Hivi Agnes, tutapigizana kelele kuhusu hili swala mpaka lini? Nimeshakwambia mwanaume akosee vyote ila sio kuoa. Na mimi nakiri leo nimekosea kumuoa dadako. Ilibidi nikuoe wewe.
What be this?
Dadako ananiogopesha mimi. Nashindwa kupata nguvu yangu kama mwanaume. Dada yako anapanga kikosi cha CSKA Sofia kweli? Sawa ni wanawake wenzake lakini hapana. Juzi nimemkuta na karatasi imeandikwa FC Zurich, Lugano, atakuja kuniua huyu mwanamke. Sasa jana ndo amenikatakata maini kabisa. Nimeingia WhatsApp nakuta DP kamweka Noni Madueke, nguvu zimeisha. Unaona sasa? Chupa zishavunjika bado ndoa yetu tu. Kwa kuwa na mimi. Agnes.
Mimi namuogopa dada shemu.
Unamwogopa dada? Usimwogope dada. Kwa sababu sisi kama taifa tushampiga 78, 79 vita ya Kagera hiyo. Akaja mjukuu wake mtoto Idi, akazua balaa akamdhibiti akamtuliza. Relax.
Kwa hiyo ndo hivyo.
Kwa hiyo mwanaume ndo tabia yako hii. Sawa.
Oh shit. Here we go again.
Mke wangu. Shetani, nisamehe. Nipo tayari kufanya lolote kwa ajili yako. Nipo tayari kuchoma cheti cha form 4, form 6, chuo mpaka VETA kwa ajili yako. Nisamehe mpenzi. Au sikia, sikia, sikia. Nipo tayari kuchoma moto nyumba za ukoo mzima mpaka majirani.
Naomba nipishe.
Hiyo siwezi.
Agi tuondoke. Niachie. Tuondoke.
Mbona mzuia kichwa mviringo tena sipande kwenye stage? Jamaa ameyeyusha huyu. Mpenzi, tunakula nini ile? Lucy.
How could you be so reckless with my heart? How could you
Naomba unisamehe mke wangu. Mimi na Aznas wote tunaomba msamaha.
Azna.
Hapa ndo Aznas Printing, mabingwa wa branding Tanzania, ndo wamekomboa penzi langu. Panapendeza. Yes. Tajiri. Ulikuwa usha request? Hapa nimekuja mpaka ofisini. Karibuni bwana. Asante sana. Umesoma? Soma hapa. I'm sorry my wife. Nakupenda sana. Hii t-shirt pamoja na za wapambe wangu wale wameprint Aznas na mashine inaitwa DTF. Hii notebook my lovely wife Lucy wameprint Aznas. Na DTF vile vile. Hii mug kwa ajili yako unajiona? Lucy, hiyo umetumia UV DTF ultraviolet. Mambo ya science hayo. Umenipata? Wakaona haitoshi, wakakuwekea na miwani. Soma hapa, wameandikaje hapa?
Lucy.
Lucy. Yaani mimi nikiwa bar navaa miwani, wewe upo nyumbani unavaa miwani. Tunakuwa sawa. 50-50 ndoa yetu. Tumenipata? Alafu pia wanafanya embroidery, mambo ya udadisi hayo. Large format lile bana lile. Hiyo inaitwa large format. Hapo sijagusia stickers. Mva kidogo kwanza mpenzi. Ewa! Hapo sijagusia Aznas wana studio za kurekodi audio and video. Mwisho kabisa kuna leza. Leza unaijua? Inakatakata signs zile, beware of the dog, yani ogopa mbwa, kuna mbwa mkali. Afu inakatakata nini? Na tuzo, mambo ya TCA 053. Kwa hiyo nani yule aliyekosa tuzo nani? Kiporo. I love you.
Up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show
No! LC Waikiki. Everyone deserves to dress well. Ulijua Meru ipo Arusha tu eh? Da, kuna Meru, Argentina, Morocco. Nipo mtaa wa Meru hapa Mikocheni. Kuna watu wenye hela zao, pesa zao, lakini fanya vyote, tafuta pesa, ila omba Mungu usifulie. Kwa sababu hamna kitu kinauma hasa ukiwa na jina ukafulia kwenye sanaa huku, kwa sababu ghafla tu unaanza kuwa mshauri wa tasnia. Kwenye interview anasema madogo siku hizi hawaimbi. Yaani sisi tulikuwa tunaimba kwa sababu kuimba inabidi itokee hapa, sio hapa. Ghafla tu utasikia sisi tulitembea Temeke mpaka Kinondoni studio kwa mguu. Tunaweka foleni hivi, tunaimba kutokea hapa. Yaani unakuwa hater kiasi kwamba kila madogo anachofanya wewe ulishafanyaga yani. Unasikia sasa mimi nilishafanya yote, Jobag nimeenda, mabodyguard nilikuwa nao, kuwa nao sasa hivi kama unaweza. Alafu sasa maisha yalivyo, ukiwa na pesa shobo zitakuwa nyingi. Ndugu, marafiki, mademu, zikiisha tu kila mtu na njia yake. Waswahili wanasema mkono mtupu haulambwi. Lakini ukiwa na hela sio mkono tu. Hadi nani wanalamba nini? Umenipata nani Johnson? Yaani hela unazo hapo. Demu huyu kaja kakuoshea vyombo, huyu anakuja anakupikia, huyu anakufulia. Ila ukifulia, hadi kukufulia anakosekana. Sijui umenipata hapo. Alafu kuna level za umaskini. Kuna level moja hiyo unashindwa kulipia vingamuzi. Unapata zile FTA, free to air channel. Utaangalia taarifa habari. Utaangalia makala, unazijua makala. Utaangalia uzinduzi wa miradi mpaka haya wanashangaa hivi haelewi nimeingiaje huku. Umenipata hapo? Alafu sasa uzuri wa mwili wa binadamu ulivyo ni kwamba unajua mtu wake akiwa hana pesa. Yaani ukiwa huna hela tu mwili unasema oya, msimpelekee miemko huyo. Washangaa mtu anasema mimi baadaye sio vitu vyangu yani. Yaani mimi kutafuta hela yani. Anapost status men should focus on their health and wealth nini wewe? Ukishapata tu pesa utasikia oya mamtu wapi hiyo? Vuka hapa chapu nani request. Andika 10 Akachube Street, sio 11. 10 Akachube Street. Ukienda mikoa ya watu huko una post status Mbeya for 2 days. Anyone? Miemko. Eti video call. Yaani umuone nani? Hata tulia, pesa zitaisha. Zikiisha unarudi zero. Unaanza upya. Lakini hata uwe maskini kiasi gani, jitahidi upendeze. Sio kila hela unapata, oh, una save wewe ni degea. Nani wewe? Onana sijui. Alafu wanasema kipato cha mtu kinaonekana kwenye kiatu chake. Kwa fanya vyote ufiche umaskini wako, vaa kiatu kizuri. Na Flow ndio kampuni pekee Tanzania inauza viatu classic quality ya kimataifa kwa bei che ya Mtanzania. Hata wewe ambaye unajiita ni maskini unaweza ukanunua. Ushanipata hapo? Yanapatikana maduka, nenda Mlimani City pale, nenda Mwenge stendi mpya, unakuta maduka ya Flow, uone mwenyewe viatu quality vizuri kwa bei che. Hata unajiita oh mimi sina hela, unaweza ukanunua. 5,000, 10,000, 20, quality yako unayoitaka ya kimataifa. Umenielewa wewe? Nani wewe? Wanakuita nani? Nani Mbaga?